Mara nyingi sana nimekuwa nikisisitiza watu wengi sana kuwa open minded, yani kufungua akili yako kwa maana ya kuchukua kila kitu kinachokuja bila kuanza kuleta kashkash na aliyeleta story, lakini kujaribu kudili na hiyo story kwa ukweli wake au uhalisia wake, ili uone kama kilichokuja ndio chenyewe au sicho. Try to get the message before killing the messenger. Okay, kwamba jaribu kupata ujumbe kabla hujamuua mletaji ujumbe. So kwa kusema hilo, leo hii nataka kushare katika moja ya falsafa fulani ambayo aliwahi kuitoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Nataka nikwambie hii sio topic ya kidini, ni topic ya kimaisha. Alright? Na katika maisha ya leo kuna vingi sana tunaweza tukachukua hapa tukachuma hapa. Now listen. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema kwamba chukua faida ya mambo matano kabla ya matano katika maisha yako. Yaani kutakuwa kuna mambo matano ambayo unatakiwa uyawahi uyachukue. Faida zake zipo ndani yake kabla matano hayaja kutokea. Mambo gani? Kaa na mimi, karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Leo hii nataka tuongelee faida za mambo matano ambazo unatakiwa kuzichangamkia mapema sana kabla mambo matano hayajakutokea. Hii ikiwa ilisemwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza alisema kuwa makini au chukua faida katika ujana wako kabla ya uzee wako. Sasa hapo ukitazama, unajua ujana, hata wazee wetu kwa Kiswahili wameshasema kwamba ujana ni moshi, ukienda haurudi. Naamini kabisa hili ni somo sio tu la Waislamu, hili ni somo la watu wote wanaotembea ardhini leo hii. Sawa? Chukua faida katika ujana wako kwa sababu ujana unakwenda, haurudi. Ukishafika mzee, kuna vitu vingi sana utaanza kutamani kama ungevifanya zamani, lakini mwili wako utakuwa unakataa. Hauwezi kufanya kama vile, hauwezi kukimbizana kama vile. Na ukitaka kuyaelewa haya zaidi, rafiki yangu, jaribu kuzungumza na wazee. Tafuta wazee wengi wawe marafiki zako, unazungumza nao baadhi ya vitu. Na wengi ukiwa nao karibu, ukimuuliza ana majuto gani katika maisha yake, anaweza akakwambia. Hawezi amini, majuto ya wazee wengi wakiwa wanayazungumza, wengi huwa yanafanana sana. Wengi unakuta anakwambia, dah, nimepoteza sana muda. Nimepoteza sana muda katika maisha yangu, katika ujana wangu nimepoteza sana muda, nikiwa shuleni, nikiwa chuoni, nilipoteza muda mwingi sana. Ambao you see, kwa hiyo chukua faida katika ujana wako kabla ya uzee wako. Tuangalie jambo la pili. Tumeambiwa mambo ni matano. Yep. Jambo la pili, chukua faida katika afya yako kabla ya ugonjwa wako, kwamba your health before your sickness. Kwa hiyo unajua unapokuwa mzima, afya yako inapokuwa vizuri, unaweza ukafanya mambo mengi. Uko vizuri kabisa, na unatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya njema, kwa sababu hata sasa hivi hapa ambapo wewe unanitazama mimi, alhamdulillah niko sawa, na wewe uko sawa, unajiona uko vizuri. Huenda kuna mwingine sasa hivi yupo kitandani anaumwa sana, anapigania afya yake, anaumwa sana. Yani unajua wapo watu wana hali mbalimbali kwenye maisha, na hakuna sababu maalum kwa nini yeye yupo na kwa nini so mimi, kwa sababu angeweza kuwa mtu yoyote. Angeweza kuwa mimi, angeweza kuwa wewe, angeweza kuwa yeye. Yani kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo ndo maana kuna umuhimu sana wa kujitahidi kukimbizana, kuzikimbilia faida zilizopo katika afya yako. Ukiwa na nguvu, fanya mambo ya msingi kwa haraka zaidi, kwa sababu kuna ugonjwa unakuja, kuna siku utakuwa mgonjwa. Magonjwa tumeambiwa sisi wenyewe, kuna siku tutakuwa wagonjwa. Utakapokuwa mgonjwa kuna mengi yatafanyika. Na hapo ukiangalia zaidi ni kwamba ni mambo kama ya kujipanga. Ina maana ukatumia afya yako vizuri, ina maana hata siku ambazo utaugua labda unaweza ukawa umejiandaa kwa namna ambayo labda una akiba nzuri kwa benki, yani kuna mambo mengi yapo yanakuzunguka. Kwa hiyo huhitaji, unakuta utegemei sana watu labda kwa ajili ya kukuhudumia na nini, yani kukununulia vitu labda kuspend on you, lakini unahitaji labda watu wakuwepo tu around, lakini labda still wewe umelala pale unaumwa na wewe ndio una provide, wanatumia pesa yako kukuhudumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo chukua faida ya afya yako kabla ya ugonjwa, sawa. Na jambo la tatu, utajiri wako kabla ya umasikini, your wealth before your poverty. Wengi wanaweza kuichukulia hii tofauti kwamba utajiri, sasa mbona mimi sio tajiri? Sikiliza, utajiri unaozungumziwa hapa ni ule uwezo wa wewe wa kuwa huru kiasi fulani na kuafford vitu kadhaa na kuweza kufanya mambo kadhaa kwenye maisha yako, sawa sawa, kwamba kuna baadhi ya vitu viko sawa, vinaenda vizuri, unaweza kufanya hivi, unanunua chakula, unanunua hiki, unanunua mavazi, una wale watu ambao wanakuhusu wote wako vizuri, wanapata huduma za kijamii nini, mnaishi kwenye nyumba nzuri. Kuna watu hawana nyumba nzuri. Okay, mnapata maji mazuri, yani kila kitu kizuri, una uwezo huo fulani, huo ni utajiri. Sijui utajiri kwako maana yake nini, lakini utajiri ni kule kuridhika kwa nafsi kwa kile ambacho ulichonacho. Mara nyingi mimi wanasema hivi kwamba tunachokihitaji ili kusurvive ni kidogo sana, lakini tunachokihitaji ili kujionesha kwa wengine au kushindana na wengine, hicho ni kikubwa sana, na kitakupelekea mara zote uweze kutafuta shortcut za kupita au kufanya mambo mengine ya kipuuzi ambayo mara zote yatakudondosha kwenye madhambi makubwa sana au mambo ya ovyo sana. Ukaingia kwenye uadui na ukapata mabalaa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta shortcuts. Kwa sababu somebody once said, mtu fulani aliwahi kusema kwamba truly shortcuts are long cuts. Kwamba hizi shortcuts unazotafuta kiuhalisia huwa ni njia ndefu zaidi. Okay, so nakukumbusha utajiri wako kabla ya umaskini wako. Vitu kama kuweka akiba nini, jifunze mapema, fanya saizi. Watu wengi ukiwa una kipato kikubwa bwana, huwezi kuweka akiba. Wewe ukiniambia hivyo, mimi nitakuuliza swali moja. Wewe unayesema huwezi kuweka akiba eti ni kwa sababu leo umepata 100,000, unaona 100,000 haka nitaweka nini sasa hapa, afu nitumie nini, ile yenyewe ndogo. Sawa. Hebu nikuulize swali. Wiki iliyopita ulikuwa hauna hela. Umekaa siku 5 bila hela yoyote, bila shilingi 10, haujapata hela yoyote. Uliishi kwa maajabu gani? Mbona hujafa na umeishi vizuri? Kwa nini leo umepata 100,000 imeisha leo leo? Ina maana ni mindset tu na discipline fulani ambayo haipo. Kwa hiyo ukiweza, kwa hiyo ndio utajiri wako. Kama kuna hiyo 100,000, tengeneza utaratibu maalum. Pitia kwenye video zangu, mziko video nyingi huko tumeongelea pia jinsi ya kuweka akiba na nini na kujifunza kuweka akiba. Labda unakuwa na kiasilimia 10 umetenga kwamba nikipata 100,000, 10,000 straight inaenda kule. Kwa hiyo unajifunza katika maisha yako siku zote kusurvive kwa 90% ya kipato chako. Okay? Kwa hiyo 10% ni ya kuweka na haiguswi kamwe hata nini kitokee. Najua wengi shida ikikubana sana unaenda kukigusa ambacho hakitakiwi kuguswa. Lakini fanya hivi, fungua account kwenye benki, ziko hapo account. Sawa? Unafungua account ambayo inaitwa fixed account. Hii account ambayo ni wewe mwenyewe unajicommit pale. Jamani, sitoi hela mpaka miaka 5. Okay? Na kama labda unalipwa mshahara ambao unapitia benki hiyo, unaweza pale pale ukaandika kabisa kwamba nataka 10% ya mshahara wangu iwe inaingia straight. Kwa hiyo unakuwa hamna eti wewe unaenda kudeposit. Pesa ikiingia moja kwa moja, kama unalipwa 100,000 moja kwa moja, ukiambiwa bwana mshahara umetoka, ukienda kwenye account unakuta 90,000. 10,000 unajua ilipoenda na huwezi kuigusa hata ufanyeje. Na hawakupi mpaka hiyo miaka 5 ipite, sasa kutegemea na makubaliano ambayo mmewekeana. So, utajiri wako kabla ya umaskini, kwa sababu kuna siku zitafika utajutia sana kwa nini hukufanya kitu fulani, utajutia, utahangaika, hamna wa kukusaidia, unapiga simu watu hawaelewi. Na jambo la nne, muda wako wa uhuru, yani your free time before you are occupied. Your free time, yani muda wako wa uhuru kabla haujatingwa na mambo mengi. Kuna muda unakuwa na mambo mengi sana. Ni mfano tu mzuri, wakati najadili kipindi hiki hapa na Bwana Yasin ambaye yuko nyuma ya kamera na anatengeneza hizi video, tulikuwa tunajadili kwamba kama tunakuwa tuna muda mwingi wa free, ni bora tu tunafanya kazi, kwa sababu unaweza kukuta kuna muda watu wengine kwamba kamera zipo, yani vifaa vyote vipo, vyote, umeme upo, maji yapo, kila kitu kipo, material yapo, lakini watu hawafanyi kazi. Ila siku vikiondoka watu wanaanza kutafuta vifaa hivyo wafanye kazi, wako tayari hata wakakodi walipie pesa, lakini vikiwepo tu hawafanyi kazi. Sasa je, kwako story hii kwako wewe ni nini katika maisha yako? Kwa sababu kila mtu ana line tofauti ya maisha. Kwa hiyo utajifunza kwamba muda, ukiwa una uhuru wa muda, tafadhali kimbizana sana kwenda kuhakikisha unafanya vitu vya muhimu na vya msingi, kwa sababu baadaye inakuja. Hiyo baadaye inaweza ikaja tofauti. Baadaye hapo unaweza ukawa hauna muda wa kufanya chochote. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri, au chukua faida katika muda wako wa uhuru sasa hivi kabla haujatingwa ukawa bize ukashindwa kufanya chochote. Jambo la mwisho, tumia vizuri au chukua faida katika uhai wako kabla ya umauti wako. Tunafahamu wote kwamba umauti unakuja, hata kama uelewi, lakini nikikukumbusha kwamba umeshazika ndugu zako wengi sana, mimi pia na kila mtu. Kwa maana hicho kitu kipo, tunazika ndugu, tunazika marafiki, watu mbalimbali. Watu mbalimbali kila siku wanafariki. Ina maana anaweza kuwa mtu yoyote baada ya hapa. Mimi au wewe, wote tuko kwenye safari hiyo hiyo, sawa. Hatuna tu appointment kamili kwamba ni saa ngapi lini, hiyo sisi hatujui. Anajua aliyetuumba. Kwa hiyo uhai pia it's very tricky, kwa sababu haujulikani utakuwa na sisi kwa muda gani uhai huu. Kwa hiyo tunatakiwa tuutumie mapema sana vizuri, tukimbilie kuchuma faida zilizomo ndani ya uhai. Sasa shida zaidi iliyopo ni kwamba watu wengi sana huwa wanatumia karibu yote haya matano niliyoyataja Kufanya mambo ya ovyo, kukimbilia mambo ya ovyo, kufanya mambo ambayo katika akili tu ya kawaida yani hayawezi kuwa na mustakabali mzuri kwako wewe na maisha yako ya baadaye. Naamini utakuwa umejifunza kitu kizuri sana. Tafadhali, napenda sana nisome comment yako hapo chini. Tell me, wewe umejifunza kitu gani? Na kama kuna ndugu yako, rafiki yako unayemtakia mema, ungependa aone kitu ambacho wewe umekiona katika somo hili, usiwe mchoyo, just share link iende kwake. Till next time, bye bye.